Lakini rais aliahidi kwamba hakuna kitakachosimama na hakuna kimesimama. Sasa lakini Mheshimiwa Rais huyu kwa huruma yake alimkuta mtu yupo gerezani akamtoa, akaenda akala pale Ikulu akakaa naye. Lakini huyu ameruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Mama huyu pia ametoa ruzuku, anafanya siasa leo. Lakini mimi ningekubaliana na ndugu yangu yule kama angekosoa vifungu kwenye mswada huo au kwenye makubaliano hayo. Kitendo cha kusema kwamba Mheshimiwa Rais kwa sababu ni Mzanzibari anauza bandari ya Dar es Salaam, na ndugu Profesa Mnyaa Mbarawa kwa sababu ni Mpemba ni Mzanzibari anauza bandari na mali ya Watanganyika. Mheshimiwa Mbowe amemkosea sana Mheshimiwa Rais, amewakosea sana Watanzania, na Mheshimiwa Mbowe anapaswa kumwomba radhi Mheshimiwa Rais kwa kudhalilisha, lakini kuleta dalili mbaya za kugawanya taifa hili. Hatuwezi kujadili hoja za msingi za Tanzania kwa misingi tulipotokea. Profesa Kitila amesema amekuwa mbunge wa Ubungo. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtaa pale Kivule Dar es Salaam. Nimekuwa mbunge wa Dar es Salaam. Hata Mlimani nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina Watanzania wote na watu kutoka nje. Wangeniuliza mimi ni Mkuria kutoka Kangaliani, singepata fursa hiyo. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, kitendo hivi viongozi wa nchi hii lazima tukichukulia hatua. Kwenye vyama vya siasa, kwenye sheria yetu Political Parties Act inataja mahususi kwamba chama cha siasa lazima kionyeshe ibara mahususi ambayo italinda muungano wetu. Kama tutaruhusu mijadala ya design hii ya kuanza kubagua, ukimsema rais wa nchi umesema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie Watanzania, wanachama, viongozi, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kukaa kimya kwa mambo kama haya.